Mimi nafanya neurosurgery na yeye anafanya. Naona kama tukiona tutaenda vizuri. Kwa nyumba, kuosha nyumba, kuosha watoto haitaki neurosurgeon. Look beyond the career and the course. Look at our wife. Amina.
Amen.
You know those are wrong expectations. Vile naona anaimba huko mbele, huyu nikichukua kwangu hakuna haja tena ya kununua CD. Nani amekuambia? In the house you don't have a chorister, you have a wife. You have a husband. Amina. You think I'm a pastor to my wife? No. Usimhubiri. In fact, vile naanza mahubiri wananiambia in fact ndio usingizi unamwanza. Sijui kwa nini. Ni nyinyi tu mnasikiza. In the house you are a father, you are a husband na majukumu yako kufanya hivyo. Lakini sio ya kwamba now you want to tusijifiche ndani ya Ukristo wakati tunaharibu mambo mengine. Sasa unaona watu wengine wanalalamika watoto wa pastor, watoto wa elders wako na shida. Kwa nini? Kwa unajua kujificha kwa dini, alafu unasahau the real life ya hii maisha. Kuna mtu mwingine alisema heavenly conscious but earthly useless. You are so heavenly minded, mpaka ya dunia you are useless. Very bad. Mambo yote balance. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mkali sana kwa mambo ya Mungu, lakini ikikuja kwa relationship, my friend, msichana anakupa nafasi, ongea. Unaanza kusema vile weather imeharibika leo. That is utterly useless. Utterly useless. Don't be heavenly minded. Mpaka unasahau tuko bado dunia. We need, in this world we need things like what? Money. Sasa unajua siwezi ajiriwa. Mkristo kuwa na pesa. Yaani kuishi vizuri katika maisha haya. Hebu soma Isaiah chapter 1 verse 19 inasemaje? Isaiah 1 verse 19.
1 verse 19 says,
Yes, kaka. Inasemaje bana?
If ye be willing and obedient,
Nasema if you be willing and obedient,
ye shall eat the good of the land.
you shall eat the good of the land. Yaani mtakula mema ya nchi. Mbona kaka haisemi mema ya mbingu? Juu bado tuko wapi? Hapa. Hapa. Si ati katika dunia God doesn't want you to enjoy a good salary. Mungu anataka uwe na suti nzuri bwana ukiwa duniani, si mbaya. Anataka uwe na gari, anataka uwe na kazi nzuri. That is the God we serve. Si ati sasa unajua ni Ukristo si lazima. Hapana. Huo ni Ukristo gani? Point number 2. Mbona vijana wengi hujinyonga? Wanajinyonga kwa sababu hii. They move with their emotions, with their feelings in the relationship. Zote wanaingia pale. Number 2, when they enter into that relationship, they force it like it must succeed. It must, lazima, hii lazima, huyu lazima nimuoe. Huyu lazima niolewe na yeye. No, you will be frustrated and you will kill yourself. Kwa hivyo wakati uko kwa relationship, you are under test, you are under test, you are testing yourself, you are testing the ground. Can this person make a husband? Ndio sababu unampa majaribu. Unajua kwa Kiswahili hatuna jina lingine. Kwa Kiingereza ningesema that is why you give him a test. Lakini sasa kwa Kiswahili tunaita tu majaribu. So that uone kama can he be able to stand as a husband in my life or in my family? Can he be? That's why naambia wasichana, don't ever accept to be married if you have never tested that kind of love. Kama kweli inaweza, test that love. Mupe majaribu fulani, mtihani, wacha nitumie jina mtihani fulani ambao utaonyesha can this man be faithful to me? Wakati mwingine mpatie shilingi 10, aenda anunue kitu ambacho amekuomba na unajua kinanunuliwa 5 bob. Akirudisha change, jua atakuwa akirudisha mkioana na yeye. You know you are testing the ground. Ukiona anajifanya kama hakuna kitu na hiyo imeisha, then there is a danger. Yaani a test. Lakini maandiko yanasema give a test, ambayo jambo la kwanza ni ya Ukristo, jambo la pili it is a test wewe mwenyewe unaweza kushinda. Usipeane test ambayo wewe mwenyewe utawezana nayo. Kwa mfano, msichana, kama mko na uhusiano na mtu alafu unataka kutest kama anakuanga faithful, alafu kuja ukae vibaya mbele yake, Not a good test because hata kama ni elder atasema hii Biblia wacha ikae kwanza. Juu sasa hiyo test imeenda, it is no longer a test but a temptation. Bwana Yesu asifiwe. Give a test you can be able. Na mbona unapeana test ni kuona kama si ati unapeana test ndiye anguke umwache, to see if he does this, how can I handle it now or in future? Mungu anapopeana a test to Abraham, alikuwa anataka nini? Aone kama can this man be faithful. And when the Abraham passed the test, God recommended, akasema, I've never seen this is great faith from this man. So you want to recommend this person. That's why you are giving a test ambayo kweli ni nzuri. Or else ukiingia blindly in marriage. Let me tell you, now I always tell you, yes, love is blind the way we say, but marriage will open your eyes. I always say like that. Yaani itafungua macho kabisa. Unajua marriage na haina blindness hii ambayo tunasema hapa. Inakuangalia vizuri vile uko. Jambo lingine youth, learn to take care of your life when you are a youth. Jua wajibika na maisha yako vizuri. For you to qualify to be a husband or a wife in the future. Ukiwa msichana sasa, jua mambo fulani, jua kuvalia vizuri. Msichana, valia vizuri tafadhali. Wacha kuvalia kama mpaka mtu anaona ni tinga tinga. Valia nguo vizuri, fitting. Wewe ni msichana, valia vizuri. Bora inampa Mungu utukufu.
Utukufu.
Wanaume, valia vizuri. Oga, at least mara moja. Ai, msiichukulie sana. Nimeona mwingine anaangalia wake. Ai, sasa huyu. Sasa yani na siongei kwa, unajua ninaongea hivi kwa sababu unajua hata mimi ni mwanaume. Ninawaambia wanaume kwa sababu ni vile naona msimu ni wa baridi. That's why nawaambia hivi. Si huwa tunaenda mission, naona huwa naona vile wanaume wanateseka na kuoga sana. Inakuwa tatizo kubwa sana. By the way, men be orderly. Most of the men ukiingia kwa nyumba yake, very disorderly. Then which kind of husband is that one? Yaani socks iko ndani ya kikombe. Yaani na yaani mwanaume ni nini mbaya na wewe? Then you can't qualify to be a good man ambaye anaweza jenga nyumba isimame. Nakwambia tu kweli. Kisha wanaume shida yenu, hamsemi ukweli kila wakati. By the way, ambia msichana ukweli. Wacha ajui. Kuna mwanaume anasimama na msichana kuongea na yeye like for 2 hours. But for 1.5 hours yote ni uongo amemwambia. In fact, in 30 minutes ndiye atasema ukweli. Uongo peke yake. When will you say the truth? Unajua mwanaume mzuri ni yule anaambia msichana, by the way nimekupenda lakini nataka ujue my weakness. Number 1. Niko na shida na wasichana. Nimekupenda wewe tu lakini ukweli ni kwamba nikipata mwingine lakini tuendelee tu. Do you know you are saying the truth? That is what you are. Ambia msichana by the way nikifikia chakula vizuri kwanza ya chapati hiyo sijui msihesabu maana kuna vile naenda. Ili aanze kujiandaa, nikiolewa na huyu lazima tuwe na unga ngano. Ili jamani hatari. Lakini hujadanganya, you are saying whom you are. You are. Lakini wanaume wengine, you don't want your character to be known. That is the problem. Hamjawahi sikia kuna msichana mwingine alikuwa anaenda kufanya harusi na imetangazwa na inaenda kufanywa kesho. Akatembelea mvulana ghafla, akafungua mlango, akapata kuna msichana mwingine kwa kitanda. Mpaka akamuuliza, na vile harusi si ni kesho? Wacha, hii ilikuwa rehearsal, unaendelea na rehearsal. Maana sasa unajua harusi ni kesho. How come anakuja kugundua mwisho mwisho? Because men love to hide their character. Ladies, you must do a lot. Tuko hivyo. Na sisemi ni wanaume wako hivyo, tuko hivyo. You must do a lot to discover character. Na hii too, you will only discover that if you have not slept with a man. If you sleep with a man, you will never consider with discovery. It's imeisha. But as long as you have not, you are in your right mind, unaweza fanya maamuzi vizuri.
Then you can easily discover character. Make sure you meet regularly. At times meet him without his expectation. Enda tu ghafla. You will discover kuna mkora, kuna mambo mengi hujawahi jua. Hii ya kanisa, tunakutana kanisa, usifikiri inatosha kujua mtu. Hapa ni kanisa bana, tumetulia watakatifu. Ukiangalia huyu anakaa Nehemia, si ndio? Sisi ni kanisa. Ni kanisa. Hii nawaambia ukweli, ni kanisa. Sinawaambia tu kweli. There's a lady niliwaambia, there's a lady ambaye alikuwa Pentecostal by the way, na nikawaambia hii story. Sijui kama ni nyinyi. Na huyo msichana akaachwa vibaya sana akiwa Pentecostal kwa sababu she was really heartbroken. Akakasirika akasema, from today henceforth sitaki uhusiano na wanaume wa Pentecostal. Mimi naingia Seventh Day. Wale jamaa vile naona ni wazuri sana, wanapenda Mungu. Alafu akaingia hapa akapewa proper heartbreak, wacha ile ya Waadventista wanampatia ile kavu, not mixed with water. Ndio mara ya kwanza anagundua kumbe men are just the same. Wako the same. So that person you call a deacon, kumbe ni mtu tu. Acha nikwambie. Huyo deaconess anavalia kitambaa cheupe akiingia majini wakati watu wanabatizwa. Ni binadamu tu. Anaweza kufanyia kitu mpaka ushangae. So take time. Hii ni artificial, wacha niwaambie. How many elders tulikuwa nayo KU? Nilikuwa KU sasa na elder. Ambao hata hawakufanya harusi. So many walienda wakaanguka, kumbe hii huishia wakati mwingine inaishia hapa. So think beyond what you see. Hallelujah.
Amen.
Beyond what, wacha niende swali la pili. Unajua sana na haraka muda wangu na Biblia inasema, what do you love about Nehemiah? Unajua nimeuliza hili swali kwa sababu Nehemiah, ninapenda sana hadithi ya Nehemiah katika Biblia. This man bwana, a visionary man. Wacha nitumie hiyo peke yake. Alikuwa mtu wa maono sana. Alafu yeye anaandaa very big project, mradi mkubwa mpaka unaweza kukushtua. You know, somebody was telling me, like, if your vision does not scare you, then that vision is not good. A vision should be able to scare you. Hallelujah. I was telling my wife the other day, nataka kuandika vitabu vitatu at the same time. Hey, akasema hii hapana. Hata kama ni kuandika, hii haiwezekani. Tatu. Sio, sasa siandike kimoja kwanza. Kamwambia hapana. Nataka kuandika vitabu vitatu at the same time. And you know, she used to see me writing and anashangaa, na finally the other day I finished writing the 3 books. Sasa akakuja na kitu kingine. Umeandika ndio, lakini do you know the cost of production vitabu kupublish? Almost 250. Umeandika lakini najua utakaa tu nazo. I like that. You know, you are being pushed to your destiny. Na sichukuli negative, I always like that. Alafu nikaenda kwingine the other day, somebody took my number, nikafikiri ni mchezo, akachukua. Alafu asubuhi tukiamka on Sunday very early, nikapata ametuma pesa. Ninasoma 105,000. Simujui vizuri, 105,000. Unajua wakati hujui unatulia kwanza, maana unaanza pick up inaienda tena, unatulia tu kidogo. Finally akapiga. Akasema mtumishi ndio. Nikajua huyu sasa ni mtu ananijua. Ninasikia uko na mradi wa kutoa vitabu. Nimeamua kukutumia 105,000. Hiyo 100 tolea na hiyo 5 juu ni ya, yani ya fare ya kufika mahali kuna M-Pesa. Hiyo 5 ni ya fare, unapanda ndio ufike mahali kuna M-Pesa. Hey, nikashindwa fare. Na M-Pesa tu ni hapa, lakini sasa ni fare ya kufikia pale. I want to tell you brothers, na hizo vitabu by the way, in 2 weeks they will be out. Hata Mizoi anajua, maana nimemwalika kwa launch ya vitabu Family Life viwili na Sermons. Hakuna kitu kibaya kama niwahubirie miaka yote, then I am dead, then there is nothing else you will ever hear about Orenge. I told God, let me write books as many as possible. So on 29th of this month, I have a very big launch in my church, Siloam SDA, Kiambu Road. Wale mumemaliza alumni, come so that you can see that God can bless your project. Hata kama inaonekana kuwa kubwa, He can provide the resources.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am a testimony. Myself, I like testifying so much. Jua naona vile Mungu anafanya mambo. So which project is this ambayo inashtua watu? That is a very nice project. Lakini kama ni hilo unaosema tu obvious project, then you are not like Nehemiah. Nehemiah had an enormous project. Anataka kujenga ukuta katikati ya maadui. Wao wenyewe maadui hawataki. But the Bible records alimaliza kujenga in only 52 days when it seemed impossible. Amen. Hebu niulize, huyu in this hall anapanga kuja kusomea upasta? Inua tu mkono. Amina, kumbe wapo. Inua, inua, kaka umefanya hivi, inua kabisa. Watatu. Okay, unawaambiaje? I like that. Najua mbona nimeuliza hilo swali, it is an area people fear to venture. And that's a project. Now that's what you call a project. Eneo ambalo ni gumu sana kwa watu kuingia. Hiyo ndio Mungu anapenda ukiamua. Unafikiri mchezo wakati Nuhu anahubiri 120 years? It's a project. Kujenga safina miaka 120 is a very big project, long term project. That's why I always tell watu ambao mko in a relationship, think of the long term goals. Wacha kufikia mambo ya karibu. Think of the long term goals like this lady I have her now. She is 25 years. Think about her when she shall be 50. You are thinking long term. Lakini ukifikiria hapa karibu, no, it's wrong. Maana ninapenda mtu mmoja katika Biblia anaitwa Jacob ambaye alipenda sana Rachel, lakini ikafika kwamba hakupewa yeye, akapewa Lea. Tena akaongeza miaka mpaka ikafika 14 years akapewa Rachel. Long term project. Maana 14 years umependa msichana leo. Nani ako in a relationship? No mkono tena. Niliuliza hilo swali si kuona mkono by the way. Nani ako in a relationship? Mmoja, nataka mmoja. No. This one. Nataka wasichana mjue vile huwa anasema kumbe si ukweli. Sasa ameogopa. No. Any man in a relationship, raise your hand. Hey. Amina kae kaka, barikiwa sana. Yaani ni yeye tu hapa hivi. Okay, kaka, wacha mrembo wako yuko hapa. Hapa nataka yule ako hapa, wote wako hapa. Wacha mchezo. Nani hakuna mrembo hapa? Nataka ujue leo umekataliwa wazi, eh? Kaka yuko hapa. Haya, asante sana. Huyu ako na mrembo huyu. Amina. Kai wewe bariki. Unajua shatangaza sasa tena nisikuone na macho yako hivyo. Okay, sasa now this lady kaka ndio umechagua. Hebu nikuulize. What do you think ukimwoa 14 years coming? Atakaa aje? Simama kaka. Unajua ni maswali tu nauliza. Unaonaje 14 years coming ukimwoa? Na hilo swali kaka.
14 years from now, okay, I believe life will be good.
Kaka amedanganya, si ndio? Life will be good. Kaka sema tu ukweli, eh? That is why hata huwezi ngoja 14 years coming, si ndio? You will maybe marry after 3 years or 5, si ndio? You can't go 14. Why? There's something you fear. Kuna vile atakuwa, si ndio? Hutaki kueleza, eh? Kuna vile atakuwa. But Jacob never thought about 14 years how Rachel shall be, because he had a long-term project and a plan in his mind. Hallelujah. So msichana ambaye nimependa leo, tuseme ameenda kutengeneza mandazi, alafu akachomeka hapa, I will still marry her because the project was long term. Lakini kama ilikuwa short term, utasema, ai, mimi sikupenda mtu amechomeka hivyo tafadhali. It is because it was short term in your mind. Kwa hiyo wakati unafanya malengo yako, fanya kama ya Nehemiah, a very serious project, commitment, mpaka uone malengo yako yametimia. Nimetoka hapo na swali la tatu, mbio sana. Kaka ananiangalia muda. What can we do to move to a higher ground?
Unajua vile asubuhi nilikuwa naongea juu ya moving to a higher ground. What can we do ili tusonge hatua katika maisha yetu? Hii sana sana naongea to the finalists. What can you do to move to a higher ground? Utoke mahali huko. Jambo la kwanza, always wake up early. Hiyo nawaambia ukweli. Hii kuamka asubuhi isiishe kwa sababu umemaliza shule. No, wake up early. Always wacha iwe ni tabia yako kuamka mapema. Unajua kuna watu wanangoja, yaani kila amepostpone usiku, anasema vile nimeteseka hii shule, wacha nimalize nitalala. Hiyo ndio anasema. Nitalala mpaka watu washangae. Hivyo ndio anatuambia. What is that are you talking about? Kulala tu. Always wake up early kabisa, kama unataka ufikie malengo yako mapema. Jambo la pili, be a go-getter. Usikie vizuri, a go-getter. Yaani mtu ambaye uko tayari kupata kile ambacho umepanga katika maisha. You must go for it. You are determined. Lazima Mungu anisaidie hii kitu I should achieve. Yaani usiwe mtu ambaye unaogopa. Be a go-getter. Mimi nakwambia tu kweli. Lakini ukiwa mtu muoga, you will never achieve your dream. Some of the people wako na very good dreams wakati wanamaliza campus, lakini zinaishia upepo. Mbona? Ha, not a go-getter. Aende interview, bado anasema kwa imani tu utapata kazi. Ako tu na papers. Hapana, a go-getter ndio anaamuka, amedress vizuri, ready for the interview. Umeomba Mungu na ukamwambia Mungu nisaidie kushinda. Hata Mungu anaona seriously you need this, you are a go-getter. Be like another one, be ready to accept the disappointments in life. Msikie vizuri. Unajua kama Joseph angekubali kuteswa, kuchukiwa na ndugu, angefika mahali alifika. Accept disappointment, accept people to let you down. They will always let you down wherever you will be. Even in marriage, you will be let down. Accept that. Sasa wengine tunataka maisha mazuri sana. Don't let me down. If you let me down once, mimi nimekuacha. Hapana. You will always be let down in this life. So accept that. Accept to be heartbroken. At times you will. You will. It will happen. And when it happens, of course, it is not even God's will for you to be heartbroken. But when it happens, rise up very fast. Move forward. Maisha hayataki mtu ukipata tatizo unakwama kwa tatizo. I don't like ladies ambao kila saa wanakumbusha their boyfriends. By the way, tumekula hapa lakini wewe kuja ni treat vizuri vile Alex alikuwa anafanya. Kama ingekuwa Alex sasa, ameanza sasa kuleta story ya Alex. Which means she has never moved on. Like ako bado na tatizo hilo. Learn to move on. Hallelujah. Wacha mambo ya Alex yamekwisha. Sasa uko na mwingine hapa Lucas, mgumu. Hata kutoa githeri ni vigumu sana. Accept sasa, vumilia, tafuna, wacha mambo mengi. Because life must continue. So for you to move to higher ground, accept disappointment, move forward. Usikae same place. Mungu anataka usonge mbele. Unajua mimi nikiwa KU nikiingia mara ya kwanza, nilikuwa napenda siasa, usikiri nilikuwa nimeokoka sana. Nilikuwa napenda siasa na nilikuwa nataka kugombea kiti pale. Cha unaelewa mambo ya KUSA ya student representatives. Nilikuwa kabisa, nilikuwa mbele. Sasa unajua ni vile tu kanisa ilienda ikafanya uchaguzi, alafu nikasikia wanaita jina langu mbele. Nikauliza nani alinichagua, maana sikuwa nimejua mambo. Eti kwa sababu tu nilicomment lesson kitu fulani, mtu mmoja akaona ninajua kucomment lesson, alafu akachukua jina. Ninapata ninaitwa mbele kama kiongozi. Karibu nipige watu vita. But I didn't know it was the only way God was taking me to a higher ground. Hallelujah. Sasa hivi ningekuwa siasa, hata singekuwa hapa. So at times, ask God to open doors for you to know his will. Ni gani anataka nini? Je, wajua kuna mtu anasoma engineering mpaka anamaliza miaka 6, finally anaachana nayo anaenda theology. Why? He finally realizes, oh, God's will ilikuwa hapa, but too late. Mbona Mbona hujatengeneza uhusiano na Mungu ugundue mapema? Gundua mapema. Halo, unione kwa mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Know your God's will right now. My brother, mbona ukae na msichana 5 years kisha mwachane tena uanze mwingine? Why didn't you ask for God's will? Yaani unalisha msichana wa raya na nona mpaka anaolewa na mwingine akiwa amenona. Yaani wewe unajua ni vibaya by the way, unaumia. Hiyo ni miaka mingi. You know the devil, what the devil loves in life, number one, is wasting you, wasting of years. You know, you have wasted years, which you will never recover. Number two, waste of resources. Ukiwa na msichana, you try to maintain. Ndio una pesa lakini najua vile unang'ang'ana kaka. Hata sasa hivi yenyewe hakuna credit kwa simu. Umeng'ang'ana. Maana lazima uombe mkopo mtumie kidogo. Yaani kutaka ku maintain kazi. Ili wasichana na nyinyi maintain. So imagine 5 years somebody has been maintaining you, alafu final relationship inaisha. Very wrong. Why have you invested all this time? A wasted of time and resources. Even haipendi hivyo, inataka resources zitumike kwa njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usiwahi furahia ya kwamba you know me I've been courting for 5 years, imeisha tu juzi na ninatafuta mwingine. Ati unaongea mwingine tena tena uanze. Ah ah. Lastly, to move on the higher ground, be faithful, be found faithful. Uwe mwaminifu, trustworthy, integrity. Those are things ambazo utaulizwa popote utaingia katika kazi. Faithfulness, integrity. Kuja kazi, mimi ni mwalimu, wacha niwaambie, na darasani huwezi. Mimi singoji lecture ya principal ati sasa umeingia darasani saa ngapi? Ah ah. Faithful, niko darasani vile tu kengele imegongwa na nitatoka kwa wakati unaofaa. Vitabu lazima nisahishe, or else hii mahubiri nafanya hapa ni uongo. How can I preach to you yet I'm not faithful even to my class, to my students? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. If I am faithful, my students should pass. Sasa mwalimu, ninafunza hapa neno la Mungu, alafu wanafunzi wote walipata E. Huyo ni mwalimu wa aina gani? There must be a difference in my life. Hallelujah.
Amen.
Mpaka wanafunzi waelewe, Mr. Orenge, there is a difference vile anatufunza na vile anatuombea. You can see the result. Yaani Mkristo ni result zinaonekana positive. There is something you do. Kwa hiyo wana wa Mungu, Ukristo si mchezo. Are you faithful? Will you be found faithful? Je, utapatikana kuwa mwaminifu katika kila jambo ambalo unafanya, ama wengine hapa you are not faithful? How many men have married ladies? Reasons being, si ati waliwapenda, na bahati mbaya akashika mimba, so wakaoana. And if you never loved, there is no miracle which will come to force you to love again. Ni vigumu sana. If you never loved at first, kisha mkaingia kwa ndoa, surely unaishi tu furaha. That's why I always tell ladies, kama bahati mbaya majamaa amekupatia mimba, please don't force jamaa kuoe kama roho yako haijapenda. Of course naelewa uko na mzigo, wacha jamaa akusaidie katika mzigo, lakini ndoa ni kitu kingine tofauti sana. Imagine living with somebody in the same house ampendani. Imagine utateseka sana. Na pili, huyu mwanaume atageuka kuchukia mtoto. Kwanza wewe ndio ulifanya unajua inageuka hivyo. Anamuona kama ni mmoja wa matatizo. Let love iwe the greatest reason why you get married. Amina. Nimetoka nimeweka ingine. Jambo lingine nasema hapa, any message the finalist, nafikiri nimemaliza hiyo. A sermon of 4 minutes is over. Then why do you have problems with the relationship? This is my last one. Nilikuwa nimeambiwa muda wangu umeisha kweli. Why do youth have problems with relationship? Kuna vijana wengi wako na matatizo na masuala ya uhusiano. Nafikiri nimejaribu kueleza siku ya leo, lakini bado naweza ongeza. Jambo la kwanza ambalo linafanya vijana wengi wako na matatizo na uhusiano ni hii, na limesema hapa, read books, soma vitabu vingi. The reason why I've written books, kuna kimoja dedicated specifically for youth, the cause of tears in relationships. Yaani kile ambacho kinasumbua vijana kabisa, wako na matatizo mengi katika mambo ya uhusiano.
They don't read books. Soma vitabu. Mama wote ameandika Letters to the Young Lovers, hujawahi shika. Messages to Young People, hujawahi shika. Hujawahi soma kuna mwingine nasema Adventist Home, hujawahi shika. Marriage huwa itengenezwi from a vacuum. Hapana. Read a lot. Omba Mungu kabisa, weka msingi wako katika Mungu. Oh, amini, pendana ukiwa Mkristo. Unajua love ya Wakristo ni tofauti na hii love nyingine. Wasichana wengi mko hapa, huwa unapenda jamaa akupende vile uliona kwa movie, which can never happen. It can never happen. Unajua umezoea soap operas, kuna vile wananyweshana. Ukiangalia jamaa wako ni elder, hata hamjawahi nyweshana. Sasa unashinda huyu anakaa aje? Imagine yako sawa. Ni vile tu unamlinganisha na movie. And anything you see in a movie is just artificial. Hata mimi nikiambiwa sasa we want to act so that we make money, there is a way I will behave because we are acting. Si ni ukweli? I will always put an artificial figure. I will do everything to make sure ionekane vizuri because I want to capture many people wanunue hii movie na tupate pesa. But hata wale wana act, I wish ungeingia kwa familia zao, ungeshangaa. Kumbe life they are out there acting, sio hivyo. So msichana, usione movie ukatamani. Uh-uh. Make your own life and your own relationship. Kuna mtu mwingine alisema, you always live a life of a movie. When will you live your life? Do you know, hata vile tunaongea, huwa tunaongea, vile tunajibu watu, huwa tunawajibu vile watu hujibu katika movie. Silly, stupid. Ni kile uliona mtu fulani Nigeria movie akiongea. Sio kupenda kwako ili kuingia kwa kichwa. That is exactly what you behave. When will you live your life? Hallelujah. Mimi kama kuna kitu nachukia katika maisha yangu ni copyright. Ati sasa if this choir sings this way, I will also make a choir inaimba hivyo. Then there's no difference. Hizo choir zote zimekuwa useless because they are singing the same. Why can't a choir be unique? Ati niende nione Pastor Kikundu, kuna Pastor Kikundu huko Kusta anahubiri. Then I preach like him. Ah, Orenge natoka Kisii, Bonyang'ande. So hakuna vile ninaanza kufanana na yeye. Kila mtu Mungu amempa kipawa kwa njia tofauti. Haleluya. That's why kuna jamaa wengine walikuwa wananisukuma sana niende theology nisomee pastor. Sikupenda na si ati ni kwa ubaya. Ni kwa sababu like I will go there and after they train me. This is now how you, this is the way you preach and this, hapana. Wacha itoke kwa Mungu tu. Nimejiachilia tu kwa Mungu. My unique way. Lakini ukianza kubehave like somebody, like a person you saw in the movie, you have not lived your life. Come up with your own slogan. Must you use the slogan ambayo uliona mahali? Mungu alikuumba in a unique way. Mbona tunafuata wazungu by the way in everything? Iwe dressing, iwe ni nywele. Mbona hatutosheki? Mimi hujiuliza sana. Yaani msichana, mbona hujajikubali? Yaani niliwaambia kuna msichana wengine wanaenda wanachukua dawa wanadunga kwenye matako. At least ndio ile. Bahati mbaya akadunga moja ikatoka. Unajua sasa inakuwa aibu sasa. Sisi ukubali tu vile huko. Shida ni gani na wewe? God has created you beautiful. Hallelujah. Yes, let me tell you. And don't wait for people's approval to know you are a beauty. You are. Just know that you are. Mimi nakwambia ukienda kwa misitu, wanyama wa porini, how are they? Angalia chimpanzee vile inaonekana. Funny. Warthog. A warthog is a very funny animal. Lakini unajua wazungu hupanda ndege wanakuja mpaka Kenya kuangalia hizo. Inside what you call ugly, God has put beauty in them. Mpaka mzungu apande ndege kuja kuona. Those are animals. Now, what of human beings? Bwana asifiwe. So let us just thank the Lord for what he has done unto our life. Let us not cry. Let us not be stressed. Yaani imagine huyu msichana anaongea. Yaani imagine mimi sijapata mtu.
Leo nimepita mbele ya kina Lucas hivi hata mtu aniite. Imagine hata hawakuniita. Nikaona hakuna mtu, nikarudi imagine mara ya pili. Tena nikafanya hivi hata hawakuangalia. Kwani mimi niliua nani? Wewe ni msichana uko kanisani. Kisha mgeni anatoka pale anakuita anakuambia, kwa hii kanisa unaonaje? Naweza pata msichana wa kuoa? Hapo unajiuliza si yani anioni. Unajua unashinda sana. Ananiuliza tena mtu, yaani mimi ni mtu. Unajua? Let me tell you, wewe tuliza. Wakati Mungu atafungua milango, atafungua mara moja. Haleluya. Tusimame. Song 106 tuimbe stanza mbili. Matendo ya haki unawasa kwa Yesu, anasa za dunia, mambo yako ya raha haya unatafuta, unawasa kwa Yesu. Mambo yanakusonga, kwake una nafasi. Kwake Bwana dunia, kwake una nafasi. Umwone mlangoni anapopiga hodi, daima ukusiri, kwake una nafasi. Amen. Tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu unatosha. Asante kwa kunena nasi katika uchambuzi wa Biblia jioni hii. Masuala ni mengi tumeangalia. Naomba ambaye anasikiza Kristo umsaidie sana. Haya maneno yanate katika akili zake, hayaweke kwenye kumbukizi, maana ni uzima kwa wale ambao wanayatafuta. Na utusamehe kama tumenena jinsi ambavyo hupendi, ili utuongezee mema katika maisha yetu na uzidi kupanua akili zetu kufahamu mengi, na tuzidi kusambaza ujumbe huu kote kote katika dunia. Hata vipindi vitakavyofuata kuanzia sasa, Kristo chukua usukani. Neema yako itutoshe. Ni katika Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.